Habari ndugu mtazamaji wa Ajirampyazone Media. Kama kawaida nikukumbushe, kama bado hauja subscribe usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare pia kwa wadau wengine waweze kupata hichi tunachokifanya. Leo tunaenda kuangalia namna ya kujisajili kwenye mfumo wa TaESA. Yes. Kwanza kabisa utasearch hapo TaESA Tanzania na itakuleta kwenye peji kama hiyo hapo, utachagua peji ya kwanza kabisa, kisha utakuja hapa kwenye TaESA Jobs Gateway. Ukija hapa kwenye TaESA Jobs Gateway kuna sehemu kama hizi hapa, kuna kujisajili kuwa msanii, kuna kuwa mwajiri, kuna kuwa job seeker. Kwa hiyo moja kwa moja utagusa hapo kwenye job seeker na utasoma maelekezo yake hapo, utabonyeza kwenye create account. Hapa kwenye create account utajaza details zako. Cha kwanza kabisa utajaza email yako ambayo ipo active, kwa sababu ukijaza email utatumiwa link ya kuactivate account yako. Ni mfumo ambao unafanana sana na Ajira Portal. So utajaza majina yako hapa, jina la kwanza, jina la mwisho hapa. Hapa utajaza namba yako ya simu, utajaza namba yako ya simu. Nikukumbushe, yani TaESA, mfumo wa TaESA unafanana sana na mfumo wa Ajira Portal. So ukiweza kujisajili TaESA, hopefully utaweza kujisajili na Ajira Portal. Kwa hapo utaweka password yako na hakikisha password unayoweka inakuwa ina contain number, ina contain herufi kubwa, herufi ndogo na special character, kwa mfano labda alama ya mshangao, reli, nyota na alama zingine za uandishi ambazo zinafanya password yako iwe unique na iwe strong. Baada ya kujaza hapo, utabonyeza hapa chini kwenye create account, utaunda account yako kama hivi. Baada ya hapo itakuleta sehemu hii hapa ambapo sasa umetumiwa katika stage hapo utakuwa umeshatumiwa link ya kuactivate account yako, ambapo ukienda kwenye hiyo linki utabonyeza na itakurudisha hapa. Tuangalie hiyo link ambayo tumeshatumiwa. Link yetu hii hapa tumeshatumiwa tayari, wako chap sana. Kwa hiyo utabonyeza hiyo email uliotumiwa, alafu utabonyeza hapa kwenye activate account. Ukibonyeza hapo itakuleta moja kwa moja kwenye sehemu ya kulogin. Kwa hapa hivi mimi nilikuwa nimesha save password yangu na email yangu tayari. Kwa hapa nitabonyeza login, uta login kwenye mfumo ili uendelee kujaza taarifa zako zingine ambazo zinatakiwa kujisajili katika mfumo huu hapa wa TaESA. So ukishaingia itakuleta sehemu kama hii hapa. So utachagua category ambayo unataka uwepo, uwe job seeker, artist au mwajiri. Kwa hiyo sisi hapa hivi tunakuwa tunasajili job seeker, alafu tunaendelea hapa. Tukiendelea hapo, tunakuja hapo, tutajaza details zetu, utajaza tarehe yako ya kuzaliwa, utajaza details zako hapo, ukianza na jina yako, utahakikisha jina lako, jina la kwanza na la mwisho ulishajaza. Kwa hapo utamalizia jina la katikati, utajaza jinsia yako hapa, then utajaza marital status kama umeoa au hujaolewa, utaandika single hapo kama mimi. So alafu hapa utaandika namba yako ya NIDA. Namba yako ya NIDA unatakiwa makini sana katika uandishi, sababu ni namba ambayo ni sehemu pekee ambayo hautaweza kubadilisha. Jina lako, majina yako matatu na namba yako ya NIDA hautaweza kuedit. Mfumo una provide access ya kuedit information baada ya kujaza, lakini kwenye namba ya NIDA ukisha confirm inakuwepo tayari. So hapo utajaza namba yako ya simu, utajaza na address yako kwenye hii sehemu hapa. Utajaza PO box labda hiyo hapo, utajaza na sehemu uliopo, utajaza kama una ulemavu wowote. Baada hapo utajaza taarifa zako za makazi, utajaza sehemu ulipo, mkoa, utajaza hapa, utajaza wilaya hapo, utajaza kata uliopo, utajaza kata hapa. Ehem, baada ya hapo hapa utaselect mtaa uliopo. Tuweke mtaa hapa. So baada ya kujaza hizo sehemu zote unabonyeza hapa register ili kuendelea na steps zingine zinazofuata. Yes, hapo utaambiwa registered successful. Hii ndo dashboard yetu. Hapo tulichokuwa tunajaza ilikuwa ni personal details. Sasa Kwenye dashboard hapo kuna sehemu nyingi ambazo bado hazijajazwa. Si tulichokijaza hapa sasa hivi ilikuwa ni hapo kwenye personal details. So tuendelea na sehemu nyingine ambayo ni training preference. Hapa kwenye training preference tuta add training ambazo tumeshawahi ku receive kutoka TaESA. Kwamba hapo watakwambia have you received, umeshawahi kupokea mafunzo yoyote TaESA? Utajaza hapana. Umeshawahi kupata labda interview yoyote TaESA? Hapa utajaza hapana. Na wanakuuliza pia una prefer kazi za nje ya nchi, utajibu kama ndio au hapana. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye utajaza referees. Referees kama tunavyojua ni watu ambao wanakufahamu wewe vizuri na wanaweza wakatoa wasifu wako pindi pale watakapoulizwa muda wowote ule. Kwa hiyo hapo utaandika jina la referee, utaandika title yake, labda kazi yake, hapo utaandika email yake. Baada ya hapo utaandika institution aliyopo, labda kama umeandika ni lecturer, ni lecturer wa institution ipi, chuo kipi. Hapa hivi nitaandika mfano hapa University of Dar es Salaam, kwa kuwa mimi nimeandika pale vile ni lecturer. So baada ya hapo utaandika address yake anapopatikana huyu referee. Hapa mimi nitaandika Dar es Salaam. Yes, nitaandika hapa Dar es Salaam Ilala. Baada ya hapo utaandika namba yake ya simu hapa. Baada ya hapo utajaza uta click hapo done ili kumregister huyo wa kwanza. Hiyo ndo namna ya kuadd referee. So referee utaadd referee wafike referee at least wanne. Yes, utaadd referee at least wanne. Kwa hapa hivi nitaandika tena jina lake, nitaandika title yake au kazi yake, nitaandika email yake hapa kama nilivyofanya mwanzo. Yes, kama nilivyofanya mwanzo. Kwa hiyo hapa hivi nitaandika tena nitaandika institution aliyopo, nitaandika address yake, nitaandika namba yake ya simu hapa. Yes, utaadd mareferee wote mpaka wafike idadi ambayo inatakiwa. Yes, hapo nimesha add wawili na add mwingine watatu. Hapo nitaandika jina lake, hapa nitaandika kazi yake, hapa nitaandika email yake hapa kama mwanzo nilivyoandika kwa wale wengine. Hapo nitaandika institution aliyopo, hapo nitaandika address yake anapopatikana, nitamalizia na namba yake ya simu, nitamuadd na huyo hapa. Yes, hapo tayari nimesha add huyo ni watatu. Yes, na wanaotakiwa ni referees watatu. Kwa hapo hivi tumeshamaliza kwenye kipengele cha referee. Sasa hivi tunaenda kwenye kipengele cha skills. Ujuzi gani ambao unao? So hapa hivi utachagua ujuzi ambao unao. Tutakuja hapa tutachagua skill ambayo unayo, labda katika machaguo yaliyopo hapa hivi kuna skills mbalimbali. Kuna analytical, kuna computer. Kwa hapa hivi nimechagua analytical skill. Una click register, unachagua zingine. Yes. Hapa hivi computer nimeweka, nachagua labda nyingine na hii entrepreneur. Unachagua skills zote ambazo wewe unazo ili mradi kuperfect CV yako. So hapa hivi na add skills, acha ni add skills nne, hizi zinatosha. Tuendelee na sehemu nyingine ambayo hapa hivi tunakuwa tunajaza language proficiency. Hapa hivi unajaza lugha ambazo unazijua. Kwa mfano hapa hivi labda mimi nachagua lugha ya kwanza Kiswahili. Nimeweka Kiswahili hapo, nitaandika labda hapo hivi kwenye reading, very good, reading, writing, kote utaandika. Utajaza kama ninavyofanya hapa, kisha utairegister hiyo lugha. So baada ya kunani utaadd languages zote zile, idadi yoyote ile ambazo unazijua vizuri, na utaadd level katika kuandika, kuongea, kusikiliza na nini, utajaza zote hizo hapo, utasajili language zote ambazo unazijua. Baada ya kumaliza kwenye kipengele cha language, kwa hapa tunakuja kwenye occupational preference. Hii sehemu hapa inakuwa inakubali kufunguka mpaka utakapojaza taarifa zako za kielimu. Kwa hapa hivi sasa hivi ukiingia, kwa kuwa bado hatujajaza taarifa za kielimu, hamna kitu kinachoonekana. Kwa hapa hivi tuache kwanza hii sehemu, tuendelee na hizi sehemu zingine. Tujaze kwanza taarifa za kielimu, then hiyo tutakuja tumalizie. Kwa hapa hivi tunakwenda kwenye academic qualifications. Academic qualifications, una click hichi kialama cha jumlisha hapa juu, utajaza.
Kwamba hapa hivi juu kabisa ni local, kwamba umesomea Tanzania, nchi uliopo. Then hapa hivi utachagua, ngoja niweke ordinary level, utaandika namba yako ya form 4 hapa. Hapa tunaandika namba ya form 4 kama ifuatavyo S0102, namba yako ya form 4 ambayo umeregister nayo, umesajiliwa nayo, slash, yes, namba ya form 4 S102/0012 slash, unamaliza na mwaka wa kuhitimu. Then utaandika institution au shule ulikohitimu. Hapa naandika Ifundo Technical. Hapa utakuja utaandika, yes, details zote tunajaza kama hivi, mwaka wa kumaliza na mwaka wa kuanza. Hapo utajaza ufaulu ambao ulihitimu nao, division 1 points, division 1 ya 17, mwaka ambao nilihitimu, unajaza hapa. Yes, baada ya hapo una save. Kwa hiyo hapo ndo mfumo wa kuadd hizo academic qualifications. Baada ya hapo kuna sehemu hii hapa ya kuattach cheti. So utaattach cheti chako, utaattach ikiwe kwenye PDF file. So hapa utaenda utachagua cheti chako kiwe kwenye PDF file, then uta click upload, kitakuja kama hivi, utakisave. Baada ya hapo utaadd qualifications zote. Utaadd qualifications zote, labda kama ni cheti cha form 6 utagusa hapa tena juu, utaadd, utaandika namba yako ya mtihani kama mwanzo. Yes, utaandika namba yako ya mtihani hapa. Utakuja hapa hivi utajaza ufaulu, utajaza points ni ngapi, utaandika jina la shule, utaandika mwaka wa kuanza, mwaka wa kuhitimu, utasave. Tena kama mwanzo unachagua cheti chako, unakiupload. Then hapa sasa hivi tuadd cheti, tuadd taarifa za chuo. So hapa tunagusa hii jumlisha hapa juu ili tuadd kwamba mtu una degree, kwa sababu kwa elimu ya Tanzania form 4 na form 6 hivyo vyeti havitoshi kuajiriwa. So hapa hivi tunajaza qualification ambayo inakufanya sasa wewe uqualify kuajiriwa kwenye kazi fulani. Kwa hapo tutagusa hiyo sehemu ya juu hapo, tutatafuta hapa, tutatafuta bachelor degree, au kama una diploma utaandika, kama una advanced diploma utaandika, zote zipo hapo. Hapa nitaandika institution ambako nimehitimu hiyo hapo, kwa mfano labda chuo. Ukiona vipi una search kwa hapa juu. Kwa hiyo uta search chuo chako then utakiweka hapo. Alafu hapo ukishaweka chuo, kozi zote zilizopo kwenye hicho chuo kitakuja. Kwa hiyo utachagua kozi yako kama hivi ninavyofanya hapo, utachagua kozi yako ambayo ulisoma hapa. Then program category, kwa mfano mimi nimesomea mambo ya technology, information technology, kwa hapa hivi itakuwepo ni category hapo. Hapo utamalizia, utaandika ufaulu wako hapa second, alafu utaandika na GPA yako, utaandika mwaka wa kuanza hapa, utaandika mwaka wa kuanza chuo, then unamalizia na mwaka wa kumaliza chuo, mwaka ulipohitimu. Baada ya kuandika hizo nani utasave. Then hapa hivi kwenye kipengele cha chuo kuna sehemu utaattach sehemu mbili, utaattach cheti chako then utaattach pia transcript, matokeo yako. Kwa hiyo kuna hizi sehemu hapa utaattach transcript, utaattach na certificate. Kwa utachagua hizo sehemu zote utaattach. Yes. Kwa maana hiyo, baada ya kujaza hizi taarifa za kielimu, tukirudi kwenye kile kipengele cha juu ambacho tumekiruka, kile cha nini, occupational preference, utaweza kujaza sababu tayari ushajaza taarifa za kielimu. Kwa hiyo kule vile utakuta kazi ambazo unaweza ukazichagua. Baada ya hapo sasa tuendelee na work experience. Utajaza kama una experience yoyote katika hiyo kazi yako au katika hiyo professional yako. Kwa hapo hivi utaandika umewahi kufanya kazi kama nani kwenye hiyo title, alafu utaandika institution ambako ulifanyia kazi, alafu pia utaandika biashara au kazi ya hiyo institution ni kufanyaje, labda kama ni shule utaandika ile ni provide education. Yes. Baada ya hapo utaandika tarehe au mwaka wa kwanza, hiyo ajira yako na mwaka wa kumaliza hiyo ajira yako, kama sio kazi yako ambayo unaifanya kwa sasa. Kwa hiyo hapo hivi utaandika, utajaza hizo details zote, remuneration hapo utajaza labda huo mkataba ambao ulikuwa umesaini ulikuwa ni mkataba wa umekaa kwa muda gani. Hapo mimi naandika kwenye remuneration hapa niandike 3 months. Yes. Baada ya hapo utaandika yes, hapo utaandika supervisor, jina la supervisor na utaandika namba yake ya simu. Baada ya hapo uta save hapa, uta save, utaendelea na process nyingine hapa, ambapo baada ya work experience tutaenda kwenye professional qualification. Utaandika professional qualification hapa, utaandika labda kama una degree, ni degree ya nini, utaandika labda na institution ambako ulipata hiyo professional qualification, utaandika ilikuwepo na duration ya miezi mingapi mpaka kuisoma hiyo course maybe, utaandika mwaka wa kumaliza na mwaka wa kuhitimu. Then baada ya hapo utaandika nchi au utaselect nchi ambako ulipatia hiyo professional qualification. Mimi naandika Tanzania. Baada ya hapo sasa kipengele kinachofuata hapa hivi ni unajaza kama ulienda JKT. Hapo unajaza kama ulienda JKT. Sichi cha JKT utajaza hapa hivi, utaandika operation hapo, utaandika location na utaandika mwaka. Hapa hivi operation hapa JKT operation labda ni kama zile za form 6 au za ya kujitolea au ni ipi? Hapo ndo operation na location na mwaka, hivyo vinaeleweka. Hebu ngoja turuke hiyo kwanza, tuanze hapa hivi kwenye training. Unaandika hii sehemu ya training, unaandika sehemu training zozote ambazo ushawahi kureceive. Kumbuka hapa hivi tunajaza hizi details ili kuperfect CV yetu. So hapo utaandika training zozote ambazo ushawahi kupata. So hapa hivi utaandika mwaka, I mean jina la training, utaandika sehemu ambako ulipata hiyo training, mwaka wa kupata hiyo training, muda wa kuanza na muda wa kumaliza kama anavyofanya hapa chap. Unakuwa umemaliza kuandika hiyo umejaza hiyo training. Kama unazo training zaidi ya moja unaweza ukaziadd hapo zote hizo training zote ambazo ushawahi ku receive. Yes, hapo tumeshamaliza kujaza hizo details zote ambazo zina nani. Kwa hapa hivi tuangalie sehemu zipi ambazo bado hatujajaza. Kwenye personal details kwa bado hatuja attach picha. Kwa hapa hivi tutafanya ku attach picha ili kuenda kuongeza asilimia za nani yetu. Kwa hapa hivi photo ambayo unakuwa unaiselect, hakikisha kwamba photo hiyo iko smart kabisa na mtu akiona tu anajua huyu mtu yuko serious na anatafuta kazi. Yaani photo hiyo ya kiofisi. Baada ya hapo tutajaza hii sehemu hii ambayo tuliacha mwanzo. Kwa hapo tutakuja hapa kwenye hii alama ya kujumlisha hapa. Kwa hapa hivi hizi kazi ambazo utajaza kulingana na taarifa zako za elimu na skills ambazo tumejaza kule. Kwa hapa hivi utachagua hizo kazi ambazo unaona unaziprefer. Utasave hapa. Utachagua nani zako zote hapa. Unakuja tena utaadi hizo zingine. Kwa hapo tunaenda kwenye ile nyingine ambayo inafuata. Tumesha add moja, tuna add nyingine. Tunatakiwa tuadd hapa job preference, lakini tunaambiwa tunaweza kuanzia 2 mpaka 4, tusizidishe preferences za job 4. Hapo tutachagua kazi 4 ambazo tunaziprefer. Hapo tumesha add 2, acha unachagua na nyingine una save. Baada ya kujaza hizo hapo, tukirudi hapa kwenye dashboard hapa, sasa hivi tuna 90%. Sehemu ambayo hatujajaza ni moja tu, hii hapa ya J. Acha tujaze na hii sehemu ya JKT hapa tuone namna ya kuperfect CV yetu iwe na asilimia nyingi zaidi. Yaani hapa tunachokimbilia ni kwamba CV au profile yetu iwe na asilimia nyingi. Kwa hapo utajaza mwaka, utajaza na sehemu zote hizo. Naandika ni kambi gani ambapo ulipokea mafunzo ya JKT, andika hapa Maramba JKT Tanga. Hapa tunaandika mwaka wa kupata hiyo kozi au wa kwenda mafunzo ya JKT.
Baada hapo tu save. Hapo tutakuwa tumeongeza asilimia kama 5 hivi. Kwa hapo hivi asilimia 95, asilimia 95 kwenye TaESA au kwenye ajira portal zinatosha kabisa kuomba kazi. Kwa hiyo baada ya hapo utahakikisha details zako attachment kama zimekaa vizuri, zitajipanga kama hivyo kuanzia elimu ya juu mpaka ya chini. Kisha ukishamaliza kujaza details zako zote kama hivyo, utaenda sehemu ya mwisho kabisa na automatically kwanza ukishamaliza hivi automatically utakupo nani profile yako iko tayari kufanya application. Ni bado tu ifanyike review kidogo. Kwa baada ya hapo kumaliza, utakuja huku hivi kwenye submit CV, sehemu ya mwisho kabisa huku hivi utasubmit CV yako. Kwa kuwa hapa hivi mimi nilikuwa natoa mfano tu, sita submit. So hiyo ndo namna ya kujisajili kwenye mfumo wa TaESA. Ni ndefu, lakini hiyo ndo complete course ya kujisajili mfumo wa TaESA. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika video hii hapa na usisahau pia kufuatilia video zetu zingine. Asante.